Watu wanatembea nusu uchi, alafu mnasema hey, amependeza eh? Unaona? Umekaambia kamependeza, kama kinguo kiko hapo, kesho kanapandisha tena ili kapendeze zaidi. Na unashangaa tena kanisani vinakuja vinguo vya ovyo ovyo. Nakataa kwa jina la Yesu. Vinguo vibaya vibaya vitoke kwa jina la Yesu. Unavaa vikamba kamba kanisani, tunakataa kwa jina la Yesu. Unavaa vikamba vikamba, mibega iko wazi, mikopo iko wazi, tunakataa kwa jina la Yesu. Unavaa viminimini, kaminike nyumbani kwenu, sio hapa. Sasa mchungaji anaongeaje tena? Naongea hivyo, najua ninachokiongea. Mungu anataka tumheshimu, tumwabudu katika hali ya utakatifu, holiness. Haya lazima tuyatendee kazi 2026. Tuone watu ambao wanaleta watu kwa Yesu, tuone vijana wanaoleta watu kwa Yesu, tuone mabinti ambao wanaleta watu kwa Yesu, tuone wamama ambao wanaleta watu kwa Yesu. Ukivaa vibaya hutamhubiri yeyote. Unielewa? Wewe umevaa kiutumbo tu, alafu unasema Yesu ni Mwokozi. Niona sehemu moja TV moja ilikuwa inaonyesha binti moja anaimba makucha hapo hivi, alafu kitumbo hapo kiko wazi, alafu anaimba nyimbo za dini. Nikasema hey, yaani sasa dunia imeingia makanisani, yaani dunia tunaiona shetani ameingia mzima mzima kanisani. Sasa mimi ukiingia hivyo nakutimua, wala kuniita wewe. Mungu ndiye aliniita, nitakutimua. Yaani kweli kuna tumbo liko nje jamani, kweli? Eti kidigitali. Kidigitali kwenu, sio kanisani. Sawa? Walikuwa naipiga makofi na nielewe. Eti kisasa, kisasa gani? Lazima tembea nusu uchi, nasema kisasa. Nani anapenda kuona? Nini? Yaani na hizi TV jamani, hata wanaopokea matangazo, wanaopokea TV kwenye nani, au waimbaji kwenye TV hao, mimi nashangaa. Yaani sijui hawapitii kwanza zile wale waimbaji. Wameimba nyingine wanaimba. Dada mmoja amevaa kinguo anapoimba maziwa haya yanatoka tu. Yanachomoka. Anafanya hivi, yanachomoka. Ya maana kwamba